Huda Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Hivi karibuni tumeshuhudia kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Ponda, ni muhuni tu, wala sio shekhe. Amekuja anaishtaki BAKWATA, amefanya hivyo, ameishtaki BAKWATA na anasema kwamba BAKWATA si chombo cha Waislamu wote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Watukufu Islam pamoja na wafuatiliaji wetu wapendwa wa media yako pendwa Huda Online TV, kwa mara nyingine tena na ukaribisheni katika vipindi vyetu mbalimbali, vipindi ambavyo lengo lake ni kukumbushana sambamba na kufundishana katika masala mbalimbali ya dini yetu ya Kiislamu. Watukufu Islam, kwa muda huu mchache na muda huu adhim, na kuomba utegee masikio yako pamoja na kudhuhurisha moyo wako kwa kwenda kuyasikiliza na kuyatafakari yale ambayo tumekusudia kuyafikisha kwa watazamaji wetu. Watukufu Islam, ni muda wa kupeana nasaha kama ilivyo dini yetu ya Kiislamu inavyotutaka tufanye hivyo, pale ambapo yatatokezea yale mambo ambayo yakawa hayaendani na utaratibu wa dini yetu, ni vyema tukachukua fursa ya kupeana nasaha, kwa sababu Uislamu ndivyo ulivyotulea na kutufundisha juu ya jambo hilo. Watukufu Islam, nadhani mumeona video ambayo inatembea sasa hivi katika mtandao, video ambayo mzungumzaji ni ndugu yetu katika imani, anaitwa Haji Upepo, hadahullah, Allah muongoze anil haqi, katika haki, kwa sababu tunaona anapotea. Watukufu Islam, kwa kweli hivi karibuni kulikuwa na mzozo baina ya shekhe mmoja pale Tanzania bara, anaitwa Shekhe Ponda almaarufu. Umzozo wake ni dhidi ya Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA, na lengo si kuzungumzia huu mzozo kwa sababu ni mada ambayo binafsi nasema kwamba hainigusi moja kwa moja na sina mamlaka ya kuzungumzia mada hiyo. Lakini pia hivi karibuni kulikuwa na mzozo mwingine Zanzibar, ambao ni baadhi ya mashehe na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, nayo pia yako nje ya uwezo wangu kuyazungumzia hayo. Lakini ninachotaka kukizungumza ni mazungumzo ambayo amezungumza ndugu yetu Haji Upepo katika video yake ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii. Haji Upepo alikuja kumzungumza Shekhe Ponda juu ya suala hilo la kuipeleka mahakamani taasisi ya BAKWATA, lakini mazungumzo yake aliyotumia hayakuwa mazungumzo ya kidini wala ya watu wenye taaluma ya dini ya Kiislamu.
Sasa huyu mtu muhuni na ni dhahir anataka maslahi ya kidunia, anahangaika hangaika sana, na tumeona muda mrefu amehangaika sana, mpaka siku za hivi karibuni ndo tumedhihirikiwa hasa na ule undani wake. Tumeona amechukua mpaka fomu ya ubunge jimbo la Temeke. Nimeona clip moja anasindikizwa kurudisha fomu na wanawake wanacheza wako nusu uchi. Alikuwa akihudhuria kwenye mikutano ya ACT, wanawake wako nusu uchi pale.
Na mazungumzo haya ndiyo ambayo yametusukuma na sisi kuja kuwaeleza watu juu ya dhulma iliyofanywa na Haji Upepo kwa Shekhe Ponda.
Na kuyasema haya simaanishi kwamba niko pamoja na harakati za Sheikh Ponda wala niko pamoja na wale watu waliokwenda kuipeleka mahakamani ofisi ya Mufti, bali mimi nakubaliana na BAKWATA, lakini pia ni mdau mkubwa wa ofisi ya Mufti. Mimi mada yangu moja kwa moja na kwenda kuelekea kwa Haji Upepo katika maneno yake aliyomuelezea Sheikh Ponda, hususan katika mazungumzo machafu aliyosema kwamba Sheikh Ponda ni muhuni. Jambo hili limenisikitisha sana kama Muislamu, na ninavyomjua Sheikh Ponda kwamba wapo baadhi ya Waislamu wanaomheshimu kama kiongozi wao, lakini pia ana taasisi yake, bila shaka anaheshimiwa. Na ukiachana na taasisi na watu walioko nyuma yake, bali huyu ni Muislamu ambaye amesoma dini. Habari ya kesi yao na taasisi wanazokwazana ni habari nyingine, na habari ya yeye na Uislamu wake ni habari nyingine. Sasa kumchukua mzee ambaye ana watoto kama si wajukuu, lakini ana umri usiopungua miaka 50, lakini pia ana taaluma ya elimu ya dini, ukamwita muhuni mbele za watu, hili ni kosa kisheria. Na nitoe nasaha au rai au mapendekezo kwa viongozi wangu wapendwa wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA na ofisi yetu pendwa, ofisi ya Mufti. Rai yangu ni kwamba wasikubali kwa kila mwenye kinywa chake cha kuzungumza na maneno yake ya kusema akazungumzia mazungumzo kwa mgongo wa taasisi hizo mbili. Maana yangu ni kwamba mtu ambaye atakuja kuzungumza dhidi ya mtu mwingine kupitia mgongo wa taasisi fulani, baadhi ya watu wanaweza wakaelewa kwamba huyu mtu katumwa, na haswa hili linaeleweka kwa pale ambapo taasisi husika haikuja kukanusha yale maneno ambayo ameyazungumza yule mzungumzaji. Imani yangu na ninavyojua, Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA lina watu wenye hekima na busara na watu wasomi wenye kila sifa za kibinadamu. Sidhani kama wameridhishwa na maneno haya ya kijana huyu ambayo yanaelekea kwa Sheikh Ponda, Allah muhifadhi. Watukufu Islamu, tuelewane ya kwamba Uislamu unachunga haki hata ya yule ambaye sio Muislamu. Uislamu unachunga haki hata asiyekuwa na dini, ana haki yake. Na tofauti zetu zisitufanye kwamba sisi tuchupe mipaka ya kumzungumzia mtu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza haya ndani ya Qur'an aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isiwe sababu ya kutofautiana na watu tukachukua kwamba ni kigezo cha kutokuwatendea uadilifu. Mimi nadhani kwamba kijana huyu ana tatizo kidogo, kwa sababu aliposema kwamba Sheikh Ponda muhuni, eti uhuni wake ni kuwa amechukua fomu ya ubunge na akagombania ubunge. Wakati anachukua fomu kuna wanawake.
Kwa nini nasema ana matatizo? Si dhulma, ni haki, kwa sababu yeye miongoni katika mashehe zake ni wanasiasa wakubwa wa Zanzibar. Sina haja ya kumtaja kwa tawadhu, sina haja ya kumtaja, lakini anasoma kwa shekhe ambaye ni nguli wa siasa hapa Zanzibar, ambaye anaonekana kwenye viriri viriri ambavyo ndani yake watu hucheza, lakini yeye ndo anasoma kwake. Huyu amechukua fomu, anaitwa muhuni. Sasa sijui jawabu kwamba huu uhuni una watu maalum ama kuna makosa baadhi ya watu wakiyafanya wao sheria haiwahukumu, na kuna wengine wakifanya makosa ndio sheria inawachukulia. Atueleze, kwa sababu jambo la siasa si tunajua ni jambo la kawaida. Wapo mashekhe wakubwa wamo katika siasa na tena wana nafasi kubwa. Maanishaje suala la uhuni wa Sheikh Ponda na kuingia kwake kwenye siasa, ukawaacha wengine? Usiende hivyo, dini haiendi hivyo, kwa sababu unakopita wewe ni kama wale watu wa Musailimatul Kadhab waliposema kwamba si tunajua Musailimat ni muongo na Muhammad ni mkweli, lakini muongo wetu ni bora kuliko mkweli wao. Huko ndio unakokuja. Kwa hiyo mimi sifuatilii kwamba nani yupo sahihi katika kesi zao, kala wa hasha, hazinihusu, hazinigusi, sina mamlaka nazo. Mimi ni sami'na wa ata'na kama ulivyo wewe, lakini kwenda ukamzungumzia Sheikh Ponda ukamwita muhuni, na wale mashehe waliopeleka kesi ukasema hawana akili timamu, sijui nani ambaye hana akili timamu kati ya hao mashehe au wewe. BAKWATA tunajua wapo wasemaji wa BAKWATA na wapo wasemaji wa ofisi ya Mufti. Kwa nini wewe uje kimbelembele kuyasema haya? Kama ni vyeo, watu wanatafuta vyeo kwa kuwa na vielelezo ya utendaji kazi wa kile cheo anachokitafuta. Watu hawatafuti vyeo kwa kuwakandamiza watu wengine. Hizo ni nasaha zangu ambazo nazitoa kwa ndugu yetu Haji Upepo, na kama yeye hakuzisikia nasaha hizi, walio nyuma yake wafahamu ya kwamba huyu ana tatizo. Kwa hiyo watukufu Uislamu, hizo ni nasaha zangu nazitoa kwamba Uislamu kuna jambo kubwa la itisamu, la kushikamana, lakini vile vile tuwe waadilifu katika kuyatazama mambo. Tusiangalie huyu kwa sababu yuko karibu yangu, yuko sahihi, na yule mimi sitaki msimamo wake. Kwa hiyo hata akisema la haki kwangu mimi ni batil, na yule hata akiwa na la batil kwangu mimi ni haki. Tusiwe hivyo, kwa sababu jambo hilo litatupeleka pabaya. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.